Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameitisha kikao cha dharura kufuatia mtu mmoja anayeshukiwa kuwa na virusi vya COVID-19 kuingia nchini humo kinyume cha sheria. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali, mtu huyo aliingia nchini humo akitokea Korea Kusini, na iwapo itathibitishwa kitakuwa ni kisa cha kwanza kutangazwa na serikali ya Korea Kaskazini ambayo imedhibiti maradhi hayo na taifa hilo hadi sasa halikuwa na maambukizi yoyote. Kulingana na shirika la habari la serikali KNCA, Kim ameitisha kikao hicho cha dharura pamoja na kutangaza kuzuia watu kubakia majumbani mwao katika mji wa mpakani wa Kaesong. KNCA limearifu kwamba mtu huyo amefanyiwa vipimo kadha vilivyotoa majibu yenye utata na hivyo kuwekwa karantini katika mji huo kama hatua ya awali. Hata hivyo, haikuwa wazi iwapo alichukuliwa vipimo vya korona. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anajiandaa kufanyia mabadiliko makubwa sheria zinazohusiana na uhaini za taifa hilo, hii ikiwa ni kulingana na toleo la Jumapili la gazeti la Daily Mail. Kulingana na gazeti hilo lililonukuu vyanzo kutoka ofisi ya waziri mkuu ya Downing Street, mabadiliko yanayotarajiwa kufanywa na Johnson yatashuhudia sheria mpya ya uhaini, sheria mpya ya ujasusi kwa ajili ya kuwafuatilia mawakala wa nje na kuandikwa upya kwa sheria inayohusu siri za kitaifa ili iendane na enzi ya kidijitali. Gazeti hilo limeelezea mabadiliko hayo kuwa ni makubwa kabisa yatayogusa sheria zinazohusiana na uhaini tangu mwaka 1965, likisema yanafanyika ili kukabiliana na kitisho kinacholetwa na Urusi na China. Mogadishu. Waziri Mkuu wa Somalia Hassan Ali Khaire ameondolewa kwenye wadhifa huo katika kura ambayo haikutarajiwa ya kutokuwa na imani naye jana, hatua iliyolitumbukiza taifa hilo la Afrika Mashariki kwenye mzozo wa kikatiba wakati likielekea kwenye uchaguzi mkuu. Khaire ameipuuzia mbali kura hiyo huku ofisi yake ikisema mchakato huo haukuwa halali. Spika wa bunge Mohamed Musa Abdurrahman alimshutumu waziri mkuu huyo aliyeondolewa pamoja na baraza lake la mawaziri kwa kushindwa kukamilisha muswada wa katiba ambao ungefungua njia ya kufanyika uchaguzi wa haki. Hatua hiyo ya kumwondoa ilikuja baada ya mjadala mkali wiki iliyopita kuhusiana na uchaguzi ujao utakavyofanyika. Ubalozi wa Marekani umeelezea wasiwasi wake kufuatia hatua hiyo na kusema ni pigo katika ajenda ya mageuzi ambayo Somalia imekuwa ikiitekeleza kwa msaada wa Marekani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Tel Aviv. Maelfu ya raia wa Israel wameandamana jana jioni wakipinga ukosefu wa ajira, ufisadi pamoja na namna waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu anavyoshughulikia mzozo wa virusi vya korona. Polisi waliruhusu maandamano hayo nje ya makazi binafsi ya Netanyahu yaliyopo katika mji wa pwani wa Caesarea karibu na makazi yake ya kiofisi mjini Jerusalem, bustani iliyoko pembezoni mwa bahari mjini Tel Aviv na kwingineko nchini humo hadi muda mfupi kabla ya usiku wa manane. Netanyahu anakabiliwa na kesi ya ufisadi iliyofunguliwa mwezi Mei, muda mfupi tu baada ya kuapishwa kuongoza serikali ya msito aliyoiunda pamoja na mpinzani wake, waziri wa zamani wa ulinzi Benny Gantz. Waziri mkuu huyo mnamo mwezi Machi alisimamisha shughuli zote nchini humo ili kukabiliana na janga la korona, lakini tangu alipotangaza kuviondoa vizuizi hivyo mwezi Mei, kumekuwa kukiripotiwa visa vipya kila siku, hatua iliyoibua maandamano yaliyodumu kwa wiki nzima sasa na kuzidi kusambaa. Tunis. Rais wa Tunisia Kais Saied amemteua waziri wa mambo ya ndani kuwa waziri mkuu mpya, akichukua nafasi ya waziri mkuu anayeondoka Elyes Fakhfakh.
Kuhusiana na mzozo wa kimaslahi. Taarifa hii ni kulingana na ofisi ya rais. Waziri huyo mkuu mpya Hichem Mechichi ameahidi kushughulikia madai ya kiuchumi na kijamii yaliyochochea maandamano ya mara kwa mara katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Mechichi asiyeegemea upande wowote ana muda wa mwezi mmoja wa kuunda serikali itakayoweza kuishinda kura ya bunge ya wingi mdogo ya kutokuwa na imani na serikali, ama rais atalazimika kulivunja bunge na kuitisha uchaguzi mpya. Na hatimaye Moscow. Maelfu ya raia wa Urusi wameandamana jana Jumamosi katika mji wa mashariki ya mbali ya taifa hilo wa Khabarovsk wakipinga kukamatwa ghafla kwa gavana wa eneo hilo ikiwa ni Jumamosi ya tatu mfululizo. Gavana huyo Sergei Furgal amekuwa kizuizini mjini Moscow tangu alipokamatwa Julai 9 kwa madai ya mauaji. Gavana huyo maarufu anatuhumiwa kujihusisha na visa kadha vya mauaji ya wafanyabiashara mnamo mwaka 2004 na 2005 wakati yeye mwenyewe alipokuwa mfanyabiashara aliyejihusisha na biashara ya mbao na chuma. Hata hivyo, anayakana madai hayo. Waandamanaji hao wanahisi kwamba madai dhidi ya gavana huyo hayana ukweli wowote na wanataka kesi hiyo kuendeshwa kwa uwazi katika mji huo wa Urusi ulio karibu na mpaka wa China. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Mtu na Mazingira.
Janga la virusi vya korona linazidi kuacha athari hasi kwa uchumi wa mataifa ulimwenguni. Hata hivyo, masharti yaliyowekwa na serikali kadhaa, huku viwanda vikifungwa na usafiri ukipigwa marufuku, uchafuzi wa hewa umepungua kwa kiwango. Kwenye makala yetu ya Mtu na Mazingira, jicho letu linamulika hali ya hewa ilivyo kipindi hiki cha COVID-19 katika kanda ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu. Jina langu ni Shisia Wasilwa.